Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na kutuletea tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote ameweza kuposti bwana hapa video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK wakiwa kwenye ndege wanaelekea London kwa ajili ya shughuli zake ya kimuziki. Na tunatambua kwamba sasa hivi Diamond Platnumz tayari ni balozi wa Airtel. Na hapa naona Mama Dangote baada ya kuposti hii video watu wamekuja kuanza kulalamika tu bado. Yani bado hawajapotezea kabisa kuhusiana na ile issue ambayo ilitokea siku ya jana. Nitaenda kukusomea comment za watu wanasema nini, lakini hapa naona Diamond Platnumz pia kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hiyo video, alafu nakuja na kuandika hapa pia ujumbe, anasema kwamba kuonesha kipaji changu au talenti yangu, kufanya kazi kwa juhudi, kufanya nchi yangu pamoja na bara langu kujivunia mimi, lakini vile vile kuinspire vijana wenzangu, lakini vile vile kutengeneza njia kwa kizazi kijacho. Anasema hivyo ndivyo kwamba hivyo ndivyo nilivyo mimi, au hivyo ndivyo vinanihusu mimi. So anasema ni hivyo vitu tu, kuonesha kipaji chake, kufanya kazi kwa juhudi, kufanya nchi pamoja na bara lake kujivunia, lakini vile vile kushawishi vijana waweze kufanya kazi na kutengeneza njia iliyo bora kwa kizazi kijacho. Anasema kwamba hivyo ndivyo vinavyonihusu mimi, alafu akaweka pale Diamond Platnumz. So Mama Diamond pia ameposti hapa video, hebu tuangalie hiyo video hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa anajiita Husna Ali akaja akasema mimi sijui lini nitapanda ndege maskini. Mimi sijui lini nitapanda ndege maskini. Huyu hapa anajiita Abdalla akaja akasema njoo unipande mimi. Husna akaja akasema sitaki, mimi nataka nipande ndege. Abdalla akaja akamwambia kwamba nitakupandisha mimi utakapotaka, kwamba nitakupaisha mimi utakapotaka. Husna akaja akacheka kweli kweli. Unaona? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba God bless you, anajiita I am Sharo. Demo akaja akasema naona wakwe wakielekea London. Ngeleviva akaja akasema sisi ndo sisi. Anasema sisi ndo sisi, asante sana Simba. By the way, Mama Dangote hapa baada ya kupost hiyo video alikuja tena kusema kwamba way to London. Alafu akaweka pale Simba akamtagi pia na Sallam SK. Akasema kwamba great. Akaja akaweka emoji ya nguvu akasema Africa is watching. Africa is watching Wasafi Digital. Unaona, huyu mwingine akaja akasema kwamba anajiita Rosemary Alipipi, Rosemary Alipi. Akaja akasema kwamba mbona kamwacha nyuma Zuchu mama. Akaja akasema du, litaka aende naye, anajiita Mwaifwa. Mr Platnumz akaja akasema bi harusi wapi? Mbona namuona bwana harusi tu. Anajiita Bishoni Thomas. Akaja akasema hongera yake, ila umeniuzi umeoa jana mwanamke kwamba kwamba ila umeniuzi umeoa jana na mke wake Airtel kamwacha Tanzania du. Kwa hiyo hakuna honeymoon. Okay, kwa hiyo hakuna honeymoon. Sasa kwamba amemkwaza kwa sababu ameenda London peke yake, Airtel amemwacha Tanzania. Anajiita Bareja David akaja akasema kwamba mkwe wa Airtel utakuta wanaenda Rufiji, alafu wao wanasema London. Eti mkwe wa Airtel ukuta unaenda Rufiji alafu watu wanasema London. Joseph Mtikilo akaja akasema mambo ni moto.
This is for. Anajiita Dennis Ndami akaja akasema Grand Artist Africano Diamond Platnumz Simba da Tanzania. Hii sijui ni Kifaransa. Huyu mwingine akaja anajiita mafashion wa Instagram. Mafashion wa Instagram anakuja kusema kwamba Chibu kashakula mwewe. Huyu hapa mwingine anasema anajiita Lily Savage Official akaja akasema kwamba au ndo anaenda kumchukua bi harusi, eti ana komwe hilo komwe ndo kakipande kalaini, kwamba komwe ndo kakipande kalaini ya Airtel kalipokatika kidogo pale. Eti komwe ndo kile kipande cha laini ya Airtel palipokatika kidogo. Anajiita Cassian Ferista amekuja kusema kwamba wakwe zake wanamsubiri Morogoro kina Miguru Kumbwani. Asiki akaja akasema kwamba looking good. Muungwana akaja akasema kwamba tunajua hatuna haja ya kumuuliza, anasema ruhusu Ramadhani, kwamba tunajua hatuna haja ya kumuuliza kuhusu Ramadhani, maana mwanachama yeyote haruhusiwi kufanya matendo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Wanachama wa nini jamani? Muungwana anasema kwamba tunajua, ndio maana hatuna haja ya kumuuliza kuhusu Ramadhani, maana mwanachama yoyote haruhusiwi kufanya matendo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Akaja anajiita Esther Kanga akaja akasema kwamba honeymoon naona. Anajiita Kadia Lazaro akaja akasema kwamba da, we mama ni kiboko, jana bando letu limeisha, tukajua Zuchu wetu anaenda kuwa mke halali wa Diamond Platnumz, kumbe ni Airtel. Ila hamna shida kwa vile tunampenda Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, tutazidi kuwa support tu, tutafanyaje sasa? Anajiita Kandia Lazaro. MHD akaja akasema kwamba wanakimbia kufunga tu, kwamba hawana chochote wanakimbia kufunga. Huyu hapa mwingine anajiita mtoto wa Rodi akaja akasema Simba kama Simba. Huyu hapa anajiita Free Access akaja akasema kama unapenda umbea wa Mange Kimambi bila malipo njoo. Okay. Anasema kwamba anasemaje wewe? Anajiita Ikram Roth akaja akasema baada ya kuoa tu kakimbia jamani. Hapa anasema ufike na Manchester Diamond Platnumz. Sasa kwamba Sefu jana Simba Rayvanny amepotelea wapi jamani? Sasa kwamba huyo ndo Simba. Sasa kwamba jamani, Babu Tale anazimisi hizi safari, aombe ruksa kwamba aombe ruksa japo naye akimbie kimbie. Okay.